Yesu asifiwe sana. Akapelekwa, ameuzwa kwao, amepelekwa nchi nyingine, na huko na kwenye ameenda gerezani. Sasa unaweza ukajiuliza kwamba ile ndoto nilikuwa naota, yale maono nilikuwa nayaona, ile biashara nilikuwa naianza, imekuwaje nimeingia kwenye madeni kiasi hiki? Imekuwaje nimeingia kwenye ugumu namna hii? Mbona hayakuwa maono yangu? Mbona haikuwa ndoto yangu? Imekuwaje sasa? Ni Mungu ameruhusu jaribu ili akuinue. Ni Mungu ameruhusu upite kwenye magumu hayo ili akuinue. Ni Mungu ameruhusu upite kwenye uzito wa tatizo hilo ili akuinue. Usiyumbe, usivunjike moyo. Mwamini Mungu ana uwezo wa kusimamisha tena. Mwamini Mungu anaweza kusimamisha imara tena. Naongea na wewe uliyevunjika moyo. Naongea na wewe uliyekata tamaa. Naongea na wewe unayewaza pengine kujiua kabisa kwa sababu ya uzito wa tatizo unalopitia. Nasema Mungu wetu ni Mungu wa nafasi ya pili. Anaweza kukusimamisha tena. Unaweza ukainuka tena. Anaweza kukusaidia tena. Haleluya. Kwa Yusufu alipoingizwa gerezani, huku ameuzwa, lakini ndoto yake ilikuwa ni kwamba yeye ameinuliwa kuliko ndugu zake. Badala ya kuinuliwa, anapelekwa gerezani. Ni kama tulivyoona Mtume Paulo, badala ya ile ndoto ya kuokoa watu anajikuta anaingia gerezani. Badala ya ile ndoto yako ya mafanikio unajikuta unaingia mahali ambapo wewe hukutegemea. Akili yako haikuwaza kwamba utapitia hayo. Na Mungu hasemi kwamba mimi mwanangu hapa nipo na kupitisha kwenye hili jaribu ili nikuinue. Huwa hasemi. Ila unajikuta tu unapitia kwenye jaribu. Unapitia kwenye jaribu. Unapitia kwenye jaribu. Baadaye unainuliwa. Utakapostahimili hayo majaribu, utakaposimama unapopita kwenye hayo majaribu, baadaye Mungu anakusimamisha tena. Kumbuka Shadrach, Meshach na Abednego. Si kwamba Mungu aliwaambia kwamba mkatalieni huyo mfalme Nebukadneza kuanguka kwenye sanamu yake, mimi nitakuwa pamoja na ninyi. Mungu hakuambia nitakuwa pamoja na ninyi kwenye moto. Lakini wao walikuwa wako tayari kuendelea kumtumikia Mungu pamoja na magumu walionayo. Walikuwa wako tayari kuendelea kumwabudu Mungu pamoja na uzito wa matatizo wanaopitia. Walikuwa wako tayari. Walikuwa wako tayari kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanapita kwenye majaribu, na badala ya kufikiri kwa nini majaribu yamekuja kwangu, wao wanaamua kuchanganyikiwa. Sasa unapochanganyikiwa, hautaamua maamuzi sahihi kwenye maisha yako. Unapochanganyikiwa, utakurupuka na kufanya vitu ambavyo vitakuongeza kuingia kwenye tatizo. Kinachotakiwa, endelea kumtumaini Mungu pamoja na shida ulionayo. Endelea kumtumaini Mungu pamoja na tatizo ulionao. Mungu hatakuacha vile ulivyo. Shadrach, Meshach na Abednego wanaingia kwenye tanuru la moto, kisa wamegoma kuanguka kwenye sanamu. Na mfalme akasema, ni Mungu yupi atakayewaokoa na mkono wangu? Wakasema, Mungu wetu tunayemtumikia atatuokoa, na hata asipotuokoa tuko tayari kufa. Hili ni usifikiri ni jaribu dogo, ni jaribu kubwa hili. Hili ni jaribu zito. Na ule moto ulikuwa ni moto kweli, lakini walikubali, niko tayari kufa kuliko kuanguka, kuangukia mashetani, kuangukia mizimu, kwenda kufanya ibada mizimu, kwenda kwa waganga wa kienyeji. Bora nife kama Mungu amekubali nife, bora nife nikiwa namtumikia yeye. Watu wanasema mimi nimechoka sasa hivi, mimi ni bora sasa hivi nitafute hata mganga wa kienyeji wa kunisaidia. Manake umekubali kuiangukia ile sanamu. Umekubali kuabudu miungu mingine kisa shida ulionayo. Ni heri ufe lakini ubaki na Yesu. Ni heri upotee lakini ubaki na Yesu, kuliko kwenda kuangukia mashetani, kuliko kwenda kuangukia wachawi. Ndugu yangu, Yesu yupo. Hata kama unapita kwenye jaribu zito namna gani, kuna majaribu ambayo Mungu anayaruhusu. Mungu aliruhusu Shadrach, Meshach na Abednego waingie kwenye ule moto. Lengo la Mungu ni kwamba watu wote wajue yeye anaishi. Walipoingia tu naye akaingia. Walipoingia tu kwenye jaribu naye Mungu akaingia. Mungu hatakuacha. Kwa nini unababaika? Kwa nini unazunguka? Kwa nini unahangaika huku na huku? Tulia kwa Yesu. Yesu hatakuacha ndugu yangu. Hata kama unapitia jaribu zito namna gani, muamini Bwana. Aliingia nao ndani ya moto, na hata waliowadumbukiza walianza kufa wao. Ninamwomba Mungu Wale wanaokusukuma kwenye moto wa matatizo, wale wanaokusukuma kwenye moto wa magonjwa, wale wanaokusukuma kwenye moto wa kuangamia, moto wa mauti, na amuru moto huo huo wanaokusukumia waanguke wao kwenye ule moto, na wewe ubaki salama kwenye tatizo hilo, na wewe ubaki kuwa na amani kwenye tatizo hilo. Imeandikwa, walinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana akanisaidia. Ninamwamini Mungu atakusaidia kwenye jaribu unalopitia. Mungu atakusaidia kwenye shida unaopitia. Mungu atakusaidia kwenye majaribu yoyote ambayo yamekuwa ni sugu kwako. Mungu hatakuacha. Mungu hatakupungukia mpendwa. Mungu hatakupungukia. Endelea kusimama. Usilitukuze jaribu ulilonalo. Kinachotakiwa, jaribu kumwangalia Yesu. Liangalie jaribu lako unalopitia, lifananishe na huyu Yesu unayemwamini. Na hata kama hujaamini, lakini kuna jaribu unaopitia. Kuna mambo Mungu anayaruhusu. Kuna mambo Mungu anayaruhusu ili alete wokovu mkuu kwenye maisha yako. Sio kila kitu kinachokupata kibaya kulaumu. Fikiri kimetoka wapi. Maandiko yanasema siku ya mabaya. Fikiri, usichanganyikiwe. Unapochanganyikiwa unaamua kuondoka. Unaona tatizo ambalo linaendelea sasa hivi kwenye mataifa mengi, tatizo hili la corona. Kama mheshimiwa rais wetu wa Tanzania angekuwa ni mtu ambaye amechanganyikiwa, maamuzi ambayo angeyatoa yangekuwa yako sahihi. Lakini mheshimiwa rais amekuwa ni mtu ambaye anafikiri. Kwa maamuzi anayokuja kuyatoa ni maamuzi ambayo yanatufanya Watanzania tusonge mbele, yanatufanya Watanzania tuendelee kumwamini Yesu. Lakini kuna mtu likimpata tatizo anachanganyikiwa, na akichanganyikiwa kile atakachokisema, kile atakachokizungumza, kile atakachokifanya kinafanyika kwa sababu huyo mtu amechanganyikiwa, sio amefikiri. Mungu anatutaka tunapopitia magumu, fikiri kwamba je, magumu haya yananipata, ni wapi nimemkosea Mungu? Ni wapi nimekosea? Ni jambo gani nimelifanya limpendezi Mungu? Matatizo haya yanatupata kwa sababu hatuko vizuri na Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunaona Yusufu ameuzwa, lakini mwisho wa siku anakuja kuibuka ni waziri sehemu. Ungemuuliza Yusufu, imekuweje mpaka umekuja kuwa waziri leo? Angekwambia nilianza na ndoto njema. Nilianza na wazo la kujenga nyumba. Nilianza na wazo la kufungua kampuni. Lakini yaliyofuata nilikuwa na fulani nilipokuwa nawaza nifanye biashara. Yaliyofuata ni magumu ya mfululizo. Magumu yasikurudishe nyuma. Shikilia ndoto ulionayo. Shikilia maono ulionayo, maana Mungu hata kutupa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niombe na wewe sasa unayenitazama na kunisikiliza. Mungu yuko pamoja na wewe kwenye jaribu unalopitia. Mungu hata kutupa kwenye jaribu unalopitia. Mungu hata kutupa kwenye shida unayopitia. Mungu hata kuacha. Usife moyo, usivunjike moyo, usianguke chini, simama. Mwamini Yesu. Yeye yuko juu ya yote, hawezi kukutupa. Nina uhakika. Nimekaa na Yesu muda mwingi. Nina uhakika huwa ana tabia ya kumtupa mtu. Ukija kwa Yesu, Yesu huwa ana tabia ya kumtupa mtu. Atakulea, atakutunza, atakutia moyo wakati watu wanazungumza vibaya juu yako. Jaribu hilo lisikufanye uvunjike moyo na kumwacha Yesu. Jaribu hilo wala lisikufanye uchanganyikiwe. Mwamini Bwana Yesu. Mwamini Yesu. Atafanya kitu hapo. Utainuka na watu wengine washangae. Ninaomba kwa ajili yako sasa. Baba Mungu, katika jina la Yesu, ninaomba e Bwana kwa ajili ya mtazamaji huyu anayenisikiliza. Pengine anapita kwenye majaribu mazito. Pengine tayari amekwisha kukata tamaa. Pengine tayari amekwisha kuvunjika moyo. Na kuomba Roho Mtakatifu, nazungumza na dada huyu, nazungumza na mama huyu, nazungumza na kaka huyu kwenye jaribu hili. Toe mtu huyu kwenye shida hii Bwana, umvushe Bwana, imetosha. Amekaa kwenye shida hiyo, imetosha. Amekaa kwenye jaribu hiyo, imetosha. Amekaa kwenye dhiki hiyo, imetosha. Amebezwa sana, imetosha. Ninatamka kwenye ulimwengu roho katika jina la Yesu, kama kuhani wako Bwana, ninaomba Roho Mtakatifu, kila jaribu, kila jaribu, pengine ni jaribu la magonjwa, pengine ni jaribu la kuachwa, pengine ni jaribu la madeni, Roho Mtakatifu, Unaweza kufanya njia. Pesha kata ya marowoshika. Para la mama shekere ya mama soto shaka. Riabobo shekentololobo shakatata. Riamomomo sheketata. Na iachilia nguvu kukutoa kwenye jaribu hiyo. Na iachilia nguvu kukutoa kwenye magonjwa hayo. Na iachilia nguvu kukutoa kwenye shida hiyo. Na iachilia nguvu kukutoa kwenye umaskini huo. Na iachilia nguvu kukutoa kwenye tabu hiyo. Katika jina la Yesu. Mayarabashoko tasakapa. Merababashakata kaposenderebebe. Eriababashoko tasakapa masha. Riabobo shakantala mama mama. Riamama mama shakatatata. Naomba mvua ya baraka inyeshe kwa mtu huyu. Naomba mvua ya neema inyeshe kwa mtu huyu. Achilia faraja yako Roho Mtakatifu. Achilia nguvu yako Roho Mtakatifu. Na yakotoshikata na mama mama. Ramama ntolo shakatala mama. Sante Roho Mtakatifu. Ninaomba kwa ajili ya mwanamke huyu. Ninaomba kwa ajili ya baba huyu. Naomba kwa ajili ya mama huyu. Unaijua shida anayopitia. Unaijua tabu anayopitia. Unajua jaribu analopitia. Ninaachilia damu ya Yesu Kristo ikuhamishe. Imeandikwa, naye alituhamisha kutoka nguvu za giza, ametuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Ninaomba Bwana ahame kwenye shida, ahame kwenye tabu hiyo, ahame kwenye ziki hiyo, ahame kwenye laana za ukoo, ahame kwenye mizimu ya ukoo. Ninakemea katika ulimwengu wa roho. Ninaomba Bwana Yesu, imetosha hilo jaribu alilopitia, imetosha. Ni wakati wa kuinuliwa sasa, ni wakati wa kusimama tena, ni wakati wa kuinuka tena. Naomba mtu aliyelemewa na madeni, naomba mtu aliyekaa kwenye shida, naomba mtu aliyelala kwenye kitanda, naomba kwa ajili ya mtu anayepitia matatizo ya aina mbalimbali. Ninaamuru kwenye ulimwengu roho, navuvia moto kila anayenisikiliza, kila anayenitazama, natamka kwenye ulimwengu roho, natamka usibaki kama ulivyo. Naachilia baraka, naachilia baraka, namhamisha kutoka kwenye jaribu kwa uweza wa damu ya mwana kondoo, damu ya msalaba, damu inayomhesabia mwanadamu haki mmoja hadi mwingine, damu ya mwana kondoo. Amka tena, simama tena unanisikiliza, simama tena uliyekuwa umechoka, simama tena uliyekuwa umekata tamaa, simama tena katika jina Yesu. Naachilia neema ya kusimama, naachilia neema ya kusimama, naachilia neema ya kusimama. Simama, simama uanze tena, simama uanze biashara tena, simama uanze kumtumikia Mungu tena. Uliyevunjika moyo, simama umtumikie Mungu tena katika jina la Yesu. Naamuru uamsho, naamuru uamsho, uamsho ndani ya moyo wa mtu, uamsho, naamuru roho ya uamsho, uamsho ndani ya moyo wa mtu. Amka katika jina la Yesu. Kila aliyelala kwa sababu ya matatizo, kila aliyelala kwa sababu ya shida anayopitia, naamuru amka tena kwa jina la Yesu. Hiro mama shata heri mama ntona masheke ya mama rakato ya mama masheke rama heri ya baba shata kala mama riakantolo sheke tanama. Amka tena, amka. Nazungumza na kijana, amka. Uliyekuwa umefeli unasema sirudi kusoma, uliyekuwa umeolewa na kuachika unasema siolewi tena. Na achilia damu ya Yesu Kristo, unaweza kuolewa tena, unaweza ukaanza masomo tena. Natamka kwa ajili yako, unaweza, unaweza. Amka, unaweza mwanadamu, amka, unaweza mwanadamu, amka, unaweza tena. Yesu amekushindia. Yesu amekufa msalabani ili kukuwezesha. Imeandikwa, maana mmejua neema hii ya kwamba Kristo ingawa alikuwa ni tajiri akafanyika maskini ili kwa umaskini wake muwe matajiri. Pokea neema hiyo kwa jina la Yesu. Pokea neema hiyo kwa jina la Yesu. Pokea neema kwa jina la Yesu. Kuna nguvu inakufuata unayenisikiliza. Kuna nguvu inakufuata unayenisikiliza. Damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo ikuhamishe kwenye magonjwa hayo, ikuhamishe kwenye tabu hiyo, ikuhamishe kwenye ziki hiyo. Rabo shatakala mama shekera riababa shatakapala mama. Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Amka mwanadamu, amka uangaze tena, amka uinuke tena. Na achilia baraka kwako, na achilia amani kwako, na achilia ushindi kwako, na achilia ushindi kwako. Pokea, pokea wewe unayeamini, pokea wewe unayeamini, pokea wewe kwako, pokea uinuke tena, pokea unayenisikiliza katika damu ya mwana kondoo. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Kuna mtu anapokea uponyaji hapo. Asante Roho Mtakatifu. Kuna mtu anapokea uzima hapo. Kuna mtu aliyekuwa amekata tamaa anainuka tena. Asante Bwana Yesu. Asante kwa ajili ya mama huyu anainuka tena. Mama huyu anaamka tena. Mama huyu anainuka tena. Baba huyu anaamka tena na kuondoa kwenye dhiki ya madeni hayo, dhiki ya matatizo hayo, dhiki ya tabu hiyo. Mungu anakusimamisha tena. Nasikia Roho Mtakatifu ananiambia kuna mtu anasimama tena. Kuna mtu anakwenda kuinuka. Kuna mtu anakwenda kuinuka. Inuka, inuka, inuka. Inuka uangaze tena katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Na kuombea, na kuombea, na kuombea, na kuombea.
Nasikia niombe kwa ajili yako kaka, kwa damu ya mwana kondoo. Nasikia nikuombea wewe kaka. Pokea uzima, pokea amani, pokea ushindi kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Neema ya Yesu Kristo na ushirika wa Roho Mtakatifu na baraka za Mungu wa mbinguni ziwe pamoja unayenisikiliza. Usibaki kama ulivyo wewe unayenitazama, katika jina la Yesu. Na achilia neema Bwana Yesu na baraka ya Kristo Yesu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana Yesu, tunakushukuru, tunakuinua, tunakubariki katika jina la Yesu. Ujumbe huu usimwache huyu mtu anayesikiliza akabaki kama alivyo, bali ageuzwe kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakushukuru Bwana Yesu. Amen. Unaweza sasa kwa ushauri na maombezi unaweza ukanipata kwa namba ya Voda 0765 91 98 90. Nirudie tena 0765 91 98 90. Mungu akubariki, na wakati ujao tena nitazungumza na wewe kadiri ambavyo Roho Mtakatifu atanivuvia kusema na wewe. Mungu akubariki sana na kuona unatoka kwenye jaribu sasa, na Mungu ni wakati wako wa kukuinua katika jina la Yesu. Amen.